Ni ibada moja kubwa sana inaweza kumuingiza mtu peponi, kwa ajili kwamba wewe unakopesha watu ambao ni wanyonge na wanaoshindwa kulipa, unawasamehe madeni yao. Kwa hivyo swala la mikopo si swala ambalo unaweza kulipita kiharaka haraka na kiwepesi, ama tukasema kwamba sisi tunataka jamii ambayo ndani yake watu wanakuwa hawakopeshani kwa sababu mikopo yani ina adha, na mikopo inaweza katuletea riba. Sio mikopo yote inaleta riba. Mikopo inayoleta riba tu ndio mikopo ambayo sisi hatuitaki, kwa sababu inatuletea kitu kibaya, kitu cha haramu. Kwa hiyo inshallah tutapitia pitia masala mbalimbali kuhusiana na hizi habari za mikopo. Katika fiqhi mikopo inaitwa qardh, na neno qardh maana yake ni kukata. Unapochukua kitu fulani alafu ukakikata, maana yake ndio qardh. Umeqardh, yani umekata. Kwa nini mkopo unaitwa qardh, yani kukata? Maana yake ni kwamba wewe una mali yako ukakata kidogo ukampa mtu, ndio maana yake. Sasa ikiwa umetoa ukampa mtu mathalan fi sabilillah, kwa sadaka tuseme, kwa nini sadaka isiitwe qardh? Sadaka ina hukumu zake, ni sadaka. Lakini hii ambayo umeikata kumpa mtu ili unamkopesha, akimaliza shughuli zake, haja zake, akuregeshee, ile nao pia ni sadaka hivyo hivyo. Katika hadithi itakayopitia leo inshallah tutakuja kuona kwamba kumbe unapomkopesha mtu, yani unapokuwa labda na pesa zako ukasema mimi katika milioni 10 zangu alikuja mtu, wacha nimsaidie milioni 1 kwenye hizi 10, sadaka, utapata thawabu nyingi sana, nyingi sana. Lakini kaja mtu anaomba mkopo, ana shida zake, amekuja amekuomba mkopo, ukampa milioni 1 hiyo hiyo. Sasa huyu mmoja ulimpa milioni 1 sadaka, huyu umempa milioni 1, amekuja ataka mkopo, ukampa mkopo, ndio qardha, ukamkatia. Ipi katika watu wawili hawa ina thawabu nyingi? Ulimpa sadaka, ambayo sadaka tunafahamu hukumu zake na faida zake, manake na umetoa fi sabilillah, hakuna kinachorudi. Hii mkopo umempa, umemkopesha, atakurudishia baadaye, milioni yako itarudi baadaye, ama unatamaa kwamba milioni itarudi. Sasa katika amali mbili hizi ulizozifanya, kwa sababu tumesema kukopesha ni ibada vile vile, sadaka ni ibada vile vile, ipi katika ibada mbili hizi ya sadaka na ya qard ina malipo zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Anasema sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya kwanza nitakayokuwa nayo hapa, zipo hadithi kadhaa. Hadithi hii anayepokea Ibn Mas'ud anasema, ma min muslimin yuqridu musliman qardan marratain illa kana kasadaqatin marra, hakuna muislamu yoyote anayemkopesha muislamu mwenzake mara mbili, yani anampa mkopo wa kwanza kisha anampa na mkopo wa pili, hiyo ile ya kwanza amelipa ama hiyo hajalipa, lakini anamkopesha mara mbili, isipokuwa atahesabiwa moja ya mikopo yake au kukopesha kwake, moja katika hiyo inahesabiwa ni sadaka, na deni liko pale pale na wewe atakulipa. Alikuja mara kwanza pengine ana haja ya milioni 1, ukampa milioni 1. Akaja mara pili anataka 500,000, ukampa 500,000. Zote ni mikopo mara mbili, lakini hizo sasa moja katika hizo ni sadaka, na yeye atakurejeshea zote, kisha atakurejeshea milioni yake, milioni yako aliyochukua mwanzo, na pengine baadaye atakurejeshea na ile 500,000. Lakini huku tayari umeshaandikiwa na sadaka, kwa hiyo umepata thawabu mara mbili. Umepata kwanza pesa zako zimerudi, na umepata na thawabu ya imeandikiwa ni sadaka, wakati ni kama hujatoa pesa za sadaka.